Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaloliona hapa ili ni tunda lina miujiza mingi sana na lina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hili tunda unaloliona hapa linaitwa saliungu. Kwa yule mwanadamu mwenye maradhi ya kuweweseka, yale namaanisha maradhi ya kishetwani au maradhi ya uchawi, anaamka usiku wa manane akiwa usingizini na kuanza kutembea yeye mwenyewe, au anaamka usiku wa manane akiwa usingizini pasipo kujitambua na kuanza kuongea na kufanya vitu pasipo kujitambua. Au yule mwanadamu ambaye amelala anajikuta anashindwa kuamka, mwili unakuwa mzito kama amepigwa roba au amelaliwa na gunia, na maanisha ameshikwa na jinamizi. Basi dawa yake ni hii hapa, inaitwa saliungu. Hii dawa ina kazi kubwa sana katika watoto, pia wale wanaoweweseka, watoto wadogo na maanisha. Basi inaondosha matatizo yote hayo. Unaweza vipi kujitibu hayo maradhi ya kuweweseka na kuteseka usiku wa manane pasipo kujitambua kupitia tunda hili la saliungu? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kama nilivyosema, ili tunda lina kazi kubwa sana na lina miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu, lakini leo nitalizungumzia kwa uchache. Ili uweze kujitibu hayo maradhi ya kuweweseka, unachotakiwa kukifanya, unalikata hili tunda katikati. Baada ya kulikata katikati, umegawa vipande viwili. Kile kipande kimoja unavikata vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo unavichoma moto upate usembe ule, unga wake ule. Ukishapata ule usembe, lile tunda lingine ambalo limebakia sasa unatoa zile mbegu zake, unazipakua na maanisha. Baada ya hapo unachanganya na ule unga wa usembe, unaenda jalalani. Ukishafika jalalani, unatia nia zako zote kwamba ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, kupitia tunda lako hili la ajabu la saliungu, mimi nimekuwa ninaweweseka usiku silali, ninakuwa na njozi zenye kutisha, njozi zenye mauzauza, ninaamka pasipo kujitambua, pasipokuwa na ufahamu wangu, natoka mpaka nje, natembea mimi ya Rabbi, nashika vitu vya hatari mimi ya Rabbi pasipo kujitambua. Na kuomba ya Rabbil Alamina, kupitia tunda lako hili ya Rabbi, basi haya maradhi niliyokuwa nayo yaniondokee mimi. Kama haya maradhi yanasababishwa na uchawi, haya maradhi yanasababishwa na ushetwani, au kama mimi haya maradhi nilishawahi kutupiwa na jinsia ya kike au jinsia ya kiume, basi nakuomba ya Rabbil Alamina haya maradhi yanitoke. Na kama haya maradhi nilishawahi kutupiwa na kulogwa mimi katika siku ya Jumatatu na jinsia hizo mbili, ya kiume na ya kike, basi nakuomba ya Rabbi haya maradhi mimi yaniondoke. Kama nilishawahi kulogewa choni mimi, nililogewa baharini, nililogewa nchi kavu, nililogewa kwenye makaburi, nimelogewa katika miti mikubwa, au nimelogewa katika mito, kwenye visima yenye maziwa, na kuomba ya Rabbil Alamina hivi vifungo vyote na viondosha, nahitaji niwe huru ya Rabbi. Na kuomba ya Rabbil Alamina unisaidie, maisha yangu yamekuwa kama ni yenye laana, sina amani na furaha ifikapo usiku ya Rabbil Alamina. Ukishatiania, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa amelibariki hili tunda ya Rabbil Alamina, na ukitumia hii dawa kwa uwezo wake Allah, matatizo yako yatakwisha. Ukishamaliza kutiania, basi unakoga. Ni vizuri pia kwa wale watu wa vijijini wenye kinu, basi yale maji unaweza ukayaweka katika kinu ukakoga, au mtoto wako vile vile ukamwogeshea yale maji akiwa katika kinu akakoga pale jalalani, basi hayo maradhi yanaondoka haraka sana na hilo tatizo linakwisha. Na hata yule mtoto ambaye husiku halali anaweweseka sasa, ili tunda huo usembe wake unauweza ukamchanjia chale ikawa kinga, hakika hatokuwa na maradhi ya kuweweseka tena, na pia itakuwa ni kinga kubwa sana dhidi ya viumbe wabaya, na maanisha wachawi na mashetani kwa mtoto wako.
Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Pia hili tunda unaloliona hapa la saliungu ni kinga kubwa sana ukiwa umeliweka nyumbani kwako au kwenye biashara yako, umeliweka tu, ni zindiko kubwa sana na ni kinga kubwa sana dhidi ya viumbe wabaya na shetani na wachawi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.